Safi mtazamaji, leo hii ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2024, hatimaye EPRA imeweza kuachia taarifa mpya kuhusiana na bei mpya za mafuta. Huenda taarifa hii ikaweza kufurahisha baadhi ya Wakenya. Kulingana na EPRA ni ya kwamba bei ambazo ziliweza kutangazwa mwezi wa 7 kwa bei mpya kwa bei za mafuta, bei hizo zitaweza kusalia, ambapo imeweza kubainika kwamba petrol itaweza kuuzwa kwa shilingi 188.81, bei ya diesel itaweza kuuzwa katika shilingi 171.60. Pia bei za mafuta ya taa itaweza kuuzwa kwa shilingi 161.75. Na mtazamaji, idadi kubwa ya wananchi wa Kenya pia wameweza kukosoa hatua hii, wakitarajia uongozi wa serikali Kenya Kwanza kupunguza bei za mafuta hadi bei ambayo Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuiacha kipindi akiondoka mamlakani, kwani ikumbukwe kwamba katika mwaka 2023 ndipo bei za mafuta ziliweza kupanda na kuweka historia kubwa, na hata hivi sasa ni ya kwamba bei hizi za mafuta zinazidi kupungua, ila hazijaweza kufika kiwango ambacho Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuziacha kipindi ambapo akiondoka mamlakani. Mtazamaji, itakuwa vema endapo wewe hapo utaweza kutachia maoni yako kuhusiana na bei hizi mpya za mafuta ambapo zimeweza kusalia, hazijaweza kupungua wala kuongezeka.